Moja ya changamoto zinazokumba vijana wa leo ambayo imekuwa kama common na imezungumzwa na risala zote mbili na hasa UNESCO ni swala la afya, kutunza afya zetu. Lakini kwenye swala la HIV kwa umri huu nadhani hakuna jambo geni. Uongo kweli? Changamoto kubwa inayotukuta sasa ni matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na mahusiano ya jinsia moja. HIV wengi wameshajua siku hizi, hata ukikaa na wazazi wanawaelekeza watoto wao namna ni nini na namna ya kujikinga. Ni jambo geni kwa watoto wetu wanaokua, ila kwa rika lenu sio jambo geni. Changamoto mbili ambazo zinawafesi sasa hivi vijana wa leo ni matumizi ya madawa ya kulevya ikiwemo shisha na mengineyo, lakini mahusiano ya jinsia moja yamekuwa ni very common, imekuwa kama ni kitu cha kawaida sasa. Hivyo niwaombe nyinyi kama wahitimu hasa wa afya, tuungane tukapige vita jambo hilo, tuungane tulisemee, na tuungane pia tuumbuane, kwa sababu sisi tunaokaa kwenye hostels tunawajua wenye mahusiano hayo, lakini hatuwasemi. Uongo kweli? Uongo kweli? Tunawajua ila hatuwasemi. Sasa tusaidiane wote, msifikiri jukumu la kupiga vita ni la wazazi peke yao au la wakufunzi, ni pamoja na sisi wenyewe kwa wenyewe. Na niombe wazazi mko hapa, twendeni tupaze sauti. Kwa dunia ya leo hakuna jambo lenye aibu. Utakapolionea aibu, basi ujiandae pia kulionea aibu litakapokutokea. Tukemee kwa nguvu na tukemee kwa vitendo. Sio culture yetu, sio utamaduni wetu. Maandiko matakatifu yanaeleza kwa nini yanaunganisha watu. Yanaunganisha watu ili tukuze jamii yetu na watoto wetu tutakaowapata tuwalee kwenye maadili mema. Lakini haya yanayoendelea sasa hayana malengo hayo. Hivyo tuungane, tuyakemee, tuyapige vita.
Tunatoa shukrani kwa Wizara ya Afya kuendelea kugharamia uendeshaji wa chuo ikiwa ni pamoja na kuajiri watumishi wapya. Tunatoa shukrani kwa mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya kwa ushirikiano kwenye kufundisha na hospitali yake kuweza kutumika hasa kwa mazoezi ya vitendo. Tunatoa shukrani pia kwa mganga mkuu wa jiji pamoja na wafanyakazi wote katika vituo vya afya vilivyo chini ya halmashauri ya jiji la Mbeya kwa ushirikiano katika mafunzo ya wanafunzi wetu. Penda pia kutoa shukrani kwa walimu na wafanyakazi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Mbeya kwa kuwa wamefanikisha mafunzo ya wahitimu hawa ambao mnaona leo pamoja na kufanya kazi katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu.
Kwa watoto wetu wahitimu, mmevumilia, mmeanza siku nyingi, mmeanza zamani, lakini sasa hatimaye ndo mnahitimu masomo yenu ya mwanzo. Naweza nikasema ndo mwanzo kwa sababu mzazi mmoja amesema elimu bado inaendelea. Mungu awabariki kwa uvumilivu wenu, naendelea kuvumilia kama ambavyo rais wetu amesema kwamba tuvumiliane, tuendelee kuvumilia. Kila mtu ana bahati yake. Atakayebahatika kupata mapema, mshukuru Mungu. Utakayekuwa nasubiria, shukuru kwa Mungu.